Kwanza vipi?
Twende bana.
Wapi? Ah, hamna, vimekosa, nilikuwa nimeenda kuchukua. Nimekosa. Mimi ngoja ni kodi nani kwanza matukio hapa. Ndio matukio haya mwana.
Hivi leo Mganza leo. Yaani ulivyoniambia nika jia tu.
Hizi ni hai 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 chereko chereko hizi. Kuelekea kwenye mchuano wa Buri.
Ona.
Wewe katizamo tu, katizamo tu. Esther, toka basi. Ndio. Yaani hapa tafuta pikipiki ya kubebwa ili niwe na rekodi matukio.
Mwenye mwenge amekaa na huyu mate ndo anaenda.
Wanarudi.
Hiyo hiyo.
Wanarudi.
Mbona wanaenda hao? Ngoja wanakuja zile kule watatu.
Mwenye manati ameshaka kule.
Mwenye manati.
Huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo ameshaka. Wewe mwenge njoo, njoo, njoo mrangi, njoo mrangi.
Mali ndio ya.
Umeshaka.
Wewe kikura David Chogo bwana. Wameenda hivi tena. Sasa mbona wana yaani hao madogo na wenyewe
Hatuwezi kuacha. Yaani hapa sasa kazi ipo. Oya umbwa.
Ngoja, ngoja kwanza chomo vitu vyangu.
Wewe jamaa. Wewe jamaa.
Wenyewe mtakaa tu.
Pikipiki nyingine hii hapa mnaoenda.
Umbwa.
Na wenyewe wanabeba. Sio maana bado watu wengi. Kwa nadhani kwani sisi tunapenda twende na wao.
Ah, sasa mwanangu mimi naangalia pikipiki ya kunibeba haipo.
Mwana na
Kwani hiyo gari
Mheshimiwa.
Umbwa. Umbwa.
Wewe mjomba njoo kae basi.
Umbwa. Umbwa. Kae basi.
Wengine waje.
Ila kama kungekuwa na pikipiki huyu wangemwacha huyu. Jamaa.
Hata sisi wenyewe tulikuwa tunalenga tumuache mwenyewe ndo aende na yule dogo mwingine. Lakini sasa wameshakuwa watu wengi.
Ungemwacha nani?
Ngani mshauri.
Ushangalia ndio mbona na mgao.
Sio gari hiyo.
Mmebebwa na huyu kijana. Mtaweza kweli?
Kulacho bebeni twende basi watu twendeni.
Tuokoe muda twende jamani. Tuokoe muda, tuokoe muda, tuokoe muda.
Mwana kaeni wengine wakakae
Sasa yani hapa najiulizaje? Au mimi nikae hapa kwa sababu na rekodi.
Kwa hiyo hapa wawili tu. Sasa mwingine ndandia hapa hapa.
Umesikia? Yani hapa sasa Itakuwaje?
Ndandia hapa basi.
Yani hapa ni watatu tu. Hebu sogea niko, sogea niko. Sogea hapo tena. Sogea hapo tena.
Au umefurahi kukaa katete?
Au huyu.
Wewe basi twende.
Umesikia? Fanya hivi. Fanya hivi. Wewe. Kaa hapo, kaa hapo tukae wawili. Kaa hapo kwa sababu huyu atatangulia. Oya, Mangwe. Mwangu. Oya, Shonga.
Sogea beba.
Mwangu njoo basi huku.
Sasa zimeungana kwani shida nini?
Nenda nimevaa.
Hiyo hii ni itunze.
Kono mimi ni mbovu nabeba moja na nyewe mnaona.
Na wewe mpole.
Hata kama ni mmoja kweli ndio hivyo.
Kweli kweli.
Mambo mengine ni dharau.
Wewe kwa mimi mwendo ndio nao. Tuone bebe wote wa taxi.
Hapo mbeba wawili na mimi naenda kushuti.
Wewe chogo si bebe hapa twende.
Wewe mmoja aje huku. Mmoja ambaye aje. Hamna nini?
Mbona kushika kilacha hadi nishikie hivi?
Si upande hapa mmoja.
Umesikia mzee, mimi nataka nirekodi nikae hapa kwa sababu inakuwa kakae tu. Mtoe yule dogo, kakae tu pale. Mtoe tu yule dogo. Atatoka hapo.
Wewe huyu ni mshangiliaji.
Mimi mkono wangu ni mbovu unabeba mmoja. Amoni hapa hivi.
Anajua kuendesha nani? Anajua kuendesha.
Habari hizi siwezi kuendesha kia hawezi kuendesha.
Ane brother anajua kuendesha?
Yaani mimi ni mama mkwe huyu.
Twende basi mwanangu tupashe kwa ibuko.
Wewe dada, wewe piskali njoo ukae hapa.
Anataka wa kutupeleka njoo.
Nenda mkakae, nenda mkakae.
Wewe njoo basi.
Sasa huyu unamlaza.
Chogo na sukari, sukari.
Nyie ndio mtakubali. Alafu washikaji sema wako serious.
Tumetosha wawili. Huku mnene mno bana.
Hao washikaji wako serious hao.
Inaingia hapa wewe.
Wewe acha basi. Si vibe. Sasa kaio ndio tumeanzisha moja. Kunguta wewe.
Aise Akashi, utapungua hapo kwa sababu moja. Mimi hapa niko narekodi matukio, natakiwa nikae kwenye pikipiki moja ambayo inatangulia ili hawa ni warekodi vizuri zaidi. Umeelewa? Utapungua wewe kwa sababu ya kitu kimoja. Yaani mimi narekodi. Kwa hiyo natakiwa wakitoka hapa natoka na warekodi matukio yote hadi kufika wapi? Hadi kufika kule.
Muda unatuacha muda.
Unaweza kwenda ukakata pale.
Tuokoleeni muda. Nataka tukachinje, tukachinje.
Woza woza kama unavyoona hii hapa hivi, hii ni JKT TV now online now we must go, tunaenda kupambana na timu ya Mwerani. Hii ni timu ya Rubondo ikiwa imeshirikiana pamoja na timu ya Burigi Chato kuelekea kukimenya menya zaidi na Mwerani. So today we are going to make a good thing, good thing, good thing and we got to score, and we got to score. Sasa tumekutana na jamaa mmoja hapa, atupe hai kidogo. I say mambo vipi?
Mambo safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel, mshabiki wa TANAPA.
Ndio. Na hapa mmeungana pamoja na hifadhi nyingine kwa ajili ya kuweza kuwasapoti kuelekea kuwashangilia, si ndio?
Ndio.
Unasemeaje kwa siku ya leo?
Ninasema kwamba kwa kuangalia mimi huu mchezo, mchezo wetu huu ni mzuri mno.
Ndio. Vipi kuhusiana na hii kitu?
Kwa sababu hii kitu ni ya kwenda kuwalegeza nyongo ili wasipate nguvu za kupenya.
Hii kitu ni nini mwanangu kwanza? Au sio?
Kabisa kabisa kabisa.
Ili tukabiliane nao wasitoboe.
Mmetisha sana na ndio maana mimi siku zote nasema kwamba tukiachana na Simba na Yanga wale mashabiki, hizi timu zingine tuzitoe kwa Tanzania.
Ndio.
Timu ambayo inafuata nyingine kwenye issue ya washangiliaji na mashabiki ni timu ya Burigi Chato.
Ndio. Burigi Chato.
Huo ni uongo ni ukweli jamani?
Ni kweli.
Serious kabisa, kwa sababu mmekiwasha kinoma.
Kweli. Ni kweli.
Tukiona kuna washikaji wengine wako huko wanakiwasha kinoma, tukiona pia so mambo yanakuwa ni good good good.
Ni kweli.
Kama kawa chereko chereko kama zote.
Nyongo.
Unajulikana kwa jina gani mwanangu?
Naam.
Jina gani unajulikana wewe?
Jina naitwa Justin.
Justin.
Justin. Acha basi.
Unatuambiaje kuhusiana na siku ya leo?
Siku ya leo iko imepamba sana moto siku ya leo.
Au sio?
Na kisha leo hatupotezi mchezo.
Poa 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 sana ise.
Poa poa. Basi.
Kuna issue gani?
Unaona muda kuna mastaa. Anaona unaonekana kuwa star zaidi.
Amesemaje hapo kiongozi mpaka watu wakashangilia?
Kuna basi linakuja.
Kuna basi linakuja.
Na maana hakuna kubakiza raia.
Kiukweli katika siku ya leo jamani, sikuweza kuwasiliana na hao watu kwenye kipindi cha Burigi Chato. Sasa leo nimeweza kuwasiliana nao wakiwa wameungana pamoja na ni timu gani ambayo wameungana nayo?
Ndio. Hii ni Lubondo FM hii.
Lubondo
FM.
FM pamoja na Burigi Chato wakiwa wameungana. Na hizi cheleko ni cheleko za mashabiki wa Burigi. Hebu unatuambia kitu gani kwa siku ya leo aisee?
Kwa siku ya leo sisi kama mashabiki wa Burigi Chato tumeiunga mkono Lubondo FM.
Ndio.
Tunataka tuende tukamalize, maana pale kwenye ligi yetu walitunyanyapaa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa siku ya leo hachomoki mtu kule.
Aisee, kwa jina unajulikana kama nani vile?
Mimi kwa jina najulikana kama Dr. Watoto, Masturbate, mabinti wazuri wazuri, wake za watu hapana. Hilo ndio jina langu lenye ushabiki kama huu, lakini jina la nyumbani natambulika kama Paulo.
Unyama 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 sana. Na huyo mwenzako aliyeshikilia manati.
Unyama
Aisee, hiyo manati inakuwaje? Unaenda kumuua mtu au unaenda kufanya kitu gani?
Huu ni ulinzi mojawapo wa kulinda mwenge wetu.
Ndio. Pamoja na utalii.
Pia hata pale wanapokuwa wanakuja kushambulia ndio silaha tosha kuweza kuwamaliza.
Sawa. Ndio. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba na kutuhakikishia kwamba unaenda kuchukua ubingwa moja kwa moja.
Haina shida, haina shida, haina mbambamba.
Kwa majina unajulikana kama jina gani vile wakuite?
Kwa jina maarufu la ushabiki naitwa Mawazo Lialia Chato.
Ndio. Mawazo Rialia. Niamsha sana. Ndio maana mimi nasemaje? Tukiachana na Simba na Yanga mashabiki kwa Tanzania, timu ya tatu kwa mashabiki inafuata ni Burigi Chato.
ni Burigi Chato.
Mmetisha, mmetisha kinyama sana.
Na tunaendelea kutisha.
Na tunaendelea.
Sidhani kama leo Mwerani watabaki.
Mnawaambia kitu gani mashabiki ambao wanawatazama kwa muda huu?
Mashabiki wanaotazama kwa muda huu, mimi nawaomba tu wahamasike kwa wingi, twende kule tukajumuike, tukaiwe Mwerani.
Haina shida, haina shida. So thanks kwa mchango wako.
Ndio.
Na tutaendelea kufuatia matukio mpaka mwisho tujue kinachoendelea ni nini. Jessica.
Wewe kama ni Mad Max unaweza kung'ang'ania sheria kaa.
Mbona bado unashangaa Jessica? Shida gani?
Kwa sababu mimi sishangai,
Toa sauti Jessica.
kwa sababu mimi sishangai kwa kuna muda umetuchelewesha kwanza huko tufike uwanjani huko tufanye yetu.
Linga basi. Au sio? Barida sana, nipe tano Jessica. Sasa inabidi unatembea fulani kwa mada fulani, si unajua? Usikae kinani kimande. Umeelewa? Umeelewa Jessica? Asante sana. I say hii pikipiki ambayo mmeikalia ni pikipiki ambayo tunajua huyu jamani Madesta.
Ndio.
Unaweza kusema ni mwehu wa bodaboda.
Ndio.
Sasa mmejipangaje kubebwa na huyu jamaa?
Star.
I say.
Sasa huyu jamaa kama si star, tusikalie hii boda hii.
Ndio.
Hii boda nayo kama engineer hii.
Au sio?
Ukienda vibaya, basi yeye sio yeye lakini.
Hatukuongea na jamaa hapa.
Tusiamiane naye.
I say kwa majina unaitwa nani I say mwanangu? Au sio tukaushe?
Mnakaushia.
Au Shalonga Badesta. Mambo vipi lakini?
Niambie. Fresh tu.
Hebu tupe jina lako kwanza kiufupi.
Kwa jina mimi naitwa Wamfupa.
Kuna deki katika wote umetisha mwanangu, jina lake ni Mfupa. Anaitwa.
Wamfupa huyu, Wamfupa.
So wa Mfupa mwanangu, inakuwaje kwa siku ya leo?
Siku leo sisi tunaenda kuchukua ushindi tu. Hamna mengine.
Au sio? Tumemaliza mwanangu.
Ushindi wetu, magoli yetu.
Ndio.
Au
Sio? Umeona neno kakaa kwenye gari.
Nimemwacha chini. Kwa mimi nakujua. Nimeshayakopa.
Jamani, anaendesha polepole nani hapa? Mimi niwe naye hapa. Jamani mimi nataka boda moja nimlipe hata shilingi 3000, sio mbaya, ila turekodi matukio haya. Lengo langu mimi ni kurekodi mpaka yani maana mpaka tukiondoka. Haina shida.
Wewe angalia ile bendera tena na mzigo.
Ni moja tu. Hapa mpaka waanze kujipanga hapa. Au kakae pale hivi.
Hapo hapo wawili.
Kakaje?
Hapo hapo, kaa hivyo hivyo, kaa.
Sogea, sogea, sogea sogea. Sogea. Sikia, sogea yako tena. Hapo. Tulia. Tulia mwanangu. Hapa natakiwa atoke mmoja hapo.
Vijana wamekataa kubeba, wanataka wasiwashe barabarani. Vijana wamekataa kubeba wasiwashe. Sasa haya washikaji kama watu na wateja na wenyewe na vibe yao. Wewe uone walivyokaa.
Nyoka. Nyoka. Mdogo mdogo nyoka, utaniacha. Nyoka mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Nyoka, nyoka. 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 Wa wangu. Mdogo mdogo. Nyoka, nyoka. Oa. Nyoka. Nyoka eh. Nyoka. Ndogo mwanangu. Sasa hapa nigeuke. Nigeuke.